Watukufu wa Islamu, nawahusia lakini pia naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirrikum wa alaniyatikum, kila mmoja wetu amwogope Mwenyezi Mungu kwa mazingira yoyote ya siri au ya dhahiri. Kwa Mwenyezi Mungu la takhfa alayhi khafiya, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu kwa yote tunayoyatenda anaona, anasikia. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo Waislamu wanakusanyika na kabla ya kuiswali swalatul Jumaa wanakumbushana katika ule mlango wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwamba hakika ukumbusho utawafaa waumini, kama sio waumini hautawafaa. Tanfa'u almu'minin, utawafaa waumini. Kwa hiyo katika kukumbushana huku mpaka tukafika mwisho wa swala hii, anatakiwa yamnufaishe yule ambaye ni mu'min. Na kama utakuwa umeingia hapa na ukatusikiliza haya ambayo tunayazungumza yakawa hayakuleta manufaa, basi jitambua kwamba wewe una hasara na ndani ya moyo wako una tatizo. Tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu, nimetumwa kwa lengo la kutimiza tabia njema. Waislamu ni wale ambao wenye tabia njema, wale ambao hawako tayari kuweka chochote kibaya ndani ya mioyo yao, wako tayari kuwa wamoja, wako tayari kushirikiana, wako tayari jambo lao liwe moja kwa lengo la kufikia malengo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi ya kuzungumza, lakini tujiulize swali moja, halafu kila mmoja ajijibu swali hilo kwamba man lilislami in lam nakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kujenga Uislamu? Ni nani kwa ajili ya kusimamia Uislamu? Ni nani kwa ajili ya kuendeleza Uislamu kama sio sisi? Hapa msikitini na yote yule anayesikia popote alipo, wapo ambao ni wazazi, baba na mama, na kuna watoto. Wazazi wengi wanahangaika huko na kule, kazi ngumu, kazi mbalimbali, ili wapate chakula wao na familia zao, wapate sehemu nzuri ya malazi, wapate mavazi, wasome na mengineyo. Wazazi wanahangaika hivyo ili kuihudumia familia. Uislamu hauna baba, baba ni wewe na mimi. Uislamu hauna mama, mama ni wewe na mimi. Uislamu hauna ndugu, ndugu ni mimi na wewe. Sisi ndo tujue kwamba Uislamu unahitaji moja, mbili, tatu. Kama watoto wako unataka washibe ukahangaika, na Uislamu pia unatakiwa ushibe. Kama unawahangaikia watoto wako wapate mahali pazuri pa kulala, Na Uislamu unahitaji hivyo hivyo. Kama unahangaika watoto wako wavae vizuri, na Uislamu unahitaji, pamoja na kwamba mahitajio yako tofauti. Hatusemi kwamba Uislamu unavaa nguo, wala sijasema Uislamu unakula chakula una tumbo, hapana. Yapo mahitaji ambayo Uislamu unahitaji. Uislamu unahitaji tupate msikiti, sehemu ya kufanya ibada. Nani ataujenga huo msikiti? Hauna baba. Mwenyezi Mungu hawezi kuja ajenge msikiti. Sio kwamba hawezi, anaweza. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, akitaka jambo anasema tukua na litakuwa. Ana uwezo kujenga kuwe na msikiti kwa Diboma na ukawa mzuri, lakini kwa nini tumeumbwa sisi tukaletwa katika hii dunia tukakabidhiwa Uislamu ili tuufanyie kazi, tuulinde, tuuthamini, tuusimamie, tuendeleze. Ni jukumu letu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu atajua mwenye nia nzuri katika hao wanaoyafanya haya ni mpe nini. Kwa hiyo swali tujiulize, man lilislami in lam nakun nahnu, ni nani kwa ajili ya kuusimamia Uislamu kama sio sisi? Tusitegemee kwamba atoke mtu huko atokako aje atusaidie sisi. Huyo alotoka huko anaitaka pepo, ndo maana anatoa. Lakini na wewe na mimi pia twaitaka pepo. Hiyo pepo siyo ya mashekhe, pepo siyo ya matajiri, pepo siyo ya watu fulani wenye sifa fulani. Hapana, pepo ni kwa yeyote anayetenda mazuri kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu kasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote, kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi. Afu akasema isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakashangaa mno, hivi kuna ambaye wa kuikataa pepo? Waambiwe ingie kwenye bustani hii, kuna matunda mbalimbali, kuna vyakula, kuna nguo, kuna starehe zote usizozijua na unazozijua zimo. Waambiwe ingia, useme mimi siingii huku, nataka niingie motoni. Anafanya hivyo hata asiyekuwa na akili hawezi kuchagua aingie motoni aache pepo. Hata siku moja hatujamuona kichaa achukue kaa la moto aweke mdomoni, pamoja na ukichaa wake. Hatujamuona mtoto achukue kaa la moto aweke mdomoni, maadamu ana akili ya kujitambua, anajua huu ni moto, anajua hili ni andazi, anajua hiki ni chakula fulani, anakula. Lakini hata kabla ya kula anaonja kujua ladha kile chakula. Mtume anasema kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hivi ni nani wa kuikataa pepo? Mtume akatoa jawabu rahisi sana, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Kimtii Mtume unaingia peponi. Wa man aswani, na atakayeniasi faqad aba, huyo amekataa. Kumtii Mtume ni vipi? Kuusimamia Uislamu ndicho ambacho amefundisha, kutekeleza taratibu mbalimbali za dini. Kumtii Mtume ni vipi? Waislamu kuwa na upendo, Waislamu kushirikiana, jambo lao kuwa moja, wakafuta tofauti ndani ya mioyo yao, wakafanya jambo lao kuwa moja, na watafikia malengo yale ambayo wanayataka. Huo ndio utaratibu anautaka Mwenyezi Mungu, ndio anautaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanaza'u fatafshalu, msizozane mwishowe mtafeli. Watadhhaba rihukum, Na itaondoka nguvu yenu. Kwamba sababu ya kuondoka nguvu nini? Mizozo, migongano, kutokuwa na maelewano. Ndani ya Qur'an kuna aya moja tu na haikujirudia tena, kwa aya moja. Zipo aya nyingi zenye miongozo mingi, lakini kuna aya moja tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia habari ya matukio ya nyuma. Historia ni mwalimu mzuri sana wa kutufundisha. Hata kwa mashuleni kuna somo la historia. Qur'ani imejaa historia. Qur'ani asilimia kubwa ni historia. Soma karibu kila sura, habari ya Musa, habari ya Ibrahim, habari ya Zakaria, habari ya Nuhu, watu wa nani, Banu Israili, mengi ni historia. Sehemu ndogo sana ahkam, hukumu. Sehemu inayofuatia aqida, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani imejaa historia. Ndani ya Qur'ani pana aya moja tu ambayo haikujirudia wala haikuzungumzwa tena habari nyingine katika mazungumzo Mwenyezi Mungu akitusimulia kuhusiana na Nabiullah Suleiman alayhi salam. Aya moja tu, akiwa na matembezi, safari zake za kawaida, Suleiman na jeshi lake wakaenda wakafika sehemu. Walipofika, hata idha atau ala wadi namli, mpaka walipofika katika uwanja wa sisimizi. Sisimizi kwa maana ya chungu chungu, kwa maana ya sisimizi wenyewe, kwa maana ya mchwa, kwa maana ya siafu. Mpaka walipofika katika eneo lenye sisimizi au makazi ya sisimizi, qalat namlatu ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Aya imezungumza hivi, wala hakuna sehemu nyingine yoyote. Mwenyezi Mungu kazungumza habari ya mdudu sisimizi, ni aya hii moja tu. Na Qur'an yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza watu. Haikuletwa kwa ng'ombe wala wadudu wala ndege, imeletwa sisi wanadamu, kwamba ndani yake kuna miongozo, na aya hii inatoa mwongozo kwetu. Mwenyezi Mungu anatuambia habari ya sisimizi. Suleimani na jeshi lake hawamuoni sisimizi. Zamakhshari akitafsiri hii aya anasema wakati sisimizi anazungumza, Suleimani alikuwa mbali umbali wa maili 3, lakini sisimizi amezipata taarifa kwamba Suleimani anakuja na jeshi lake. Mpaka walipokaribia katika ule uwanja, sisimizi anawaambia raia wake, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu, ingieni katika majumba yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junudu, Suleimani asije kuwakanyaga yeye na jeshi lake. Wa hum la yash'urun, ili hali wao hawajui kama nyinyi mpo chini huku mkitembea. Umbali wa maili 3 Suleimani hajafika. Sisimizi kiongozi anawatahadharisha sisimizi wenzie, wakaingia. Hawakufanya ubishi wala hawakujadili, moja kwa moja waliitika wito wa kiongozi wao. Hili ni fundisho tunalofundishwa juu ya kuwaheshimu na kuwatii viongozi wetu. Lakini jambo la pili, waangalie sisimizi kazi wanazozifanya pamoja na udogo wao, kazi wanazozifanya, wakahifadhi vyakula, wakajenga nyumba, wengine wakafanya ulinzi, wengine wanazaa. Kwa nini wanafikia malengo? Kwa sababu ya nguvu walizonazo, kwa sababu ya umoja walionao, kwa sababu ya upendo walionao, kwa sababu ya ushirikiano walionao, kwa sababu ya utiifu walionao, wakajenga kichuguu kigumu imara. Unaweza ukaona wana kazi gani? Ipo hikma ya Mwenyezi Mungu kuwaumba sisimizi.
Kazi kubwa anayoifanya ina maslahi mazuri kwetu sisi, lakini huo sio mlango wangu na kusudia kuzungumza kwamba sisimizi wanatupa fundisho la kuwa wamoja, wanatupa fundisho la kuwa na upendo, wanatupa fundisho nguvu zetu tuzitumie kujenga mambo yetu. Maarifa, elimu tulionayo tuitumie kufikia malengo, sio elimu yetu tuitumie kuzozana, sio elimu yetu tuitumie kuwanufaisha ambao hawastahili kunufaika na elimu yetu. Lakini turudi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifikiaje malengo? Ni kwa sababu ya umoja wao, utiifu wao kwa Mtume, upendo wao baina yao. Mwenyezi Mungu amesema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, wala msitofautiane. Mwenyezi Mungu amezungumza hivyo. Nani wa kusimamia Uislamu? Ni wewe na mimi. Tuwe pamoja, tushirikiane, tuelewane, tusikilizane, tufikie malengo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume akiwa katika pango, yuko peke yake. Amemjia Jibril alayhi salam akamwambia iqra, soma. Mtume akasema maana biqari, mimi sijui kusoma. Mwambie iqra mara ya pili, maana biqari mara ya tatu, na akambana namna fulani ya kumwadhibu. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndo aya za mwanzo alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni nabii. Iqra, soma. Hapa tupata fundisho la kwanza kwamba tunatakiwa tusome. Hatuwezi kuiongoza dini bila elimu. Kwanza tusome. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Jibril ameingiwa na hofu na oga, akarudi nyumbani, anamkuta mkewe Khadija radhiallahu anha. Hali aliyomuona Mtume akienda sivyo alivyorudi. Nini shida? Akamweleza tukio. Khadija radhiallahu anha asijue namna ya kumsaidia, akamfunika, labda anahisi baridi. Baada ya muda anarudi tena Jibril, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Haja mara ya pili, yule alomkimbia pangoni, ewe uliojifunika, simama uanze kazi ya dawa. Warabbaka fakabbir, Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, nguo zako ujisafishe kwa ajili ya utayari wa ibada. Ikaja sura nyingine, ya ayuhal muzammilu, ewe uliojifunika, qum llaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kwa nini? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kwamba jukumu la kuibeba Qur'ani, kubeba Uislamu hauhitaji nguvu za kawaida, wahitaji nguvu za kiimani, kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunalalamika maisha, hali hizi zote tunazoziona kwa sababu tuko mbali na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija radhiallahu anha wakiwa katika mazingira yale, Jibril amewaijia mara ya pili. Khadija alichoweza kutoa msaada wake, mchango kwa ajili ya dini, kamwambia nitakupeleka kwa babu yangu Mzee Waraka ibn Naufal, umweleze hiki kilichokutokea, halafu tutajua atakusaidia nini, kwa sababu ni mzee na umri mrefu, ashaona mengi. Wakaenda hadi kwa mzee Waraka ibn Naufal, kamwelezea kisa, kamwambia wewe tayari wewe ni mtume na huyo aliyekujia wewe ni Jibril. Maana yake wewe kuanzia sasa wewe ni mtume, jitayarishe kukosana na watu wako, jitayarishe kufukuzwa mji wako, kwa sababu hao wa nyuma wote waliojiwa na Jibril Walikosana na watu wao kwa sababu watu wamezoea tabia fulani za kuabudu masanamu, mambo ya kiuganga, mambo ya kiuchawi, kuabudu mizimu. Wamezoea hivyo. Leo waambiwa muabudu Mwenyezi Mungu mmoja, hamwezi kuelewana. Hawatakuwa tayari wewe ubaki katika mji wako, utafukuzwa. Kaambiwe mzee Waraka anamwambia utafukuzwa. Mzee Waraka ni mzee mtu mzima, ashajua huyu ni mtume, na yeye akakubali kutoa mchango wake, akamwambia namuomba Mwenyezi Mungu, siku hiyo ukifukuzwa, kama na mimi nipo nitakusaidia. Mwenyezi Mungu hakujalia hivyo. Mzee Waraka akafariki kabla ya hapo, lakini mtume ndo Muislamu wa kwanza katika umma huu, Khadija wa pili, Ali ibn Abi Talib wa tatu, Abubakar naye akasikia wa nne. Kila mmoja sasa akaanza kuitangaza dini. Tumekuwa bora sisi umma huu kwa sababu mbili au tatu. Mwenyezi Mungu amesema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tumekuwa bora sio kwa sababu tunafanya kazi sana, sio kwa sababu tunatafuta pesa mno, kwa sababu mnaamrishana mema, mnakatazana mabaya, mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akaanza dawa. Mtume anafanya dawa, Abubakari fanya dawa, Ali anafanya dawa, Khadija anafanya dawa. Siku ya pili, siku ya tatu, watu wanaongezeka mmoja baada ya mwingine, hadi mji wa Maka wakawa wengi, na wengine wa nje ya Maka mmoja mmoja, na kila anayesilimu akirudi kwao anautangaza Uislamu. Hawakusema wabaki nao tu, leo sisi tusingeupata. Baada ya kutambua kwamba kila mmoja ana jukumu la kutimizia Uislamu unachotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya dawa miaka 13 Madina. Kabla ya mwaka wa kuhamia Madina, Mtume akamchagua Mus'ab ibn Umair aende Madina akawafundisha Waislamu. Ndio mwalimu wa kwanza anatumwa kwenda nje kufundisha. Mus'ab ibn Umair akaenda Madina akafundisha kipindi cha mwaka mmoja. Kila nyumba katika nyumba za Madina ndani ya mwaka mmoja, ima walisilimu wote au mmoja au wawili ni Waislamu ndani ya mwaka mmoja. Mus'ab nani? Ni kijana wa kitajiri aliyechagua kuwa Muislamu akaacha utajiri. Babake alikuwa na uwezo mkubwa, akafariki, mali akamwachia mtoto wake Mus'ab ibn Umair. Mus'ab akasilimu, mama akamnyang'anya zile mali. Madamu umesilimu mali basi. Mtoto akamwambia mama, madamu mimi nipo hai na mimi nimeshamuelewa mtume anatufundisha, baki na hizo mali, lakini mimi nimeamua kuwa Muislamu. Akatumwa kwenda Madina kufundisha Uislamu. Ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, Waislamu wa Madina wameuelewa Uislamu. Mtume anatangaza kwenda vita maarufu vya Badri. Wakaenda Badri, lakini kabla ya kwenda, angalia mchango wa Waislamu. Akawakusanya, wametoka watoto, wametoka wazee, wametoka vijana, wanataka waende Badri. Katika waliotoka ni mtoto akiitwa Umair ibn Abi Waqqas. Mtoto ana miaka 13 na yeye anataka aende Badri. Badri ni kufanyaje? Sio ziara, kutembea. Wanaenda kukutana na Abu Sufiani na wenzie, yawezekana na Makuraishi watakuja kutoka Maka, kwa maana kwamba watapigana, na mtoto yuko tayari apiganie dini yake. Hafikirii kuna kuuawa, hafikirii kuna kujeruhiwa, anachofikiria ni kutoa mchango wake kwa ajili ya dini. Umair ibn Abi Waqqas Watu wa historia wanasema yeye na upanga wake, upanga ni mrefu kuliko yeye, yaani ni kitoto kidogo kinataka kiende kikashiriki kutengeneza na kuhami kusimamia Uislamu, lakini akajua nikisimama kwenye kundi la Waislamu, Mtume anapofanya ukaguzi atanirudisha. Akaamua kujificha sehemu nyingine. Mtume baada ya kumaliza, naye akafuata Waislamu, akaingia kwenye kundi la Waislamu hadi akafika Badri na akashiriki kwenye mapigano, akafanikiwa kuipata shahada, akauawa na bwana mmoja anaitwa Amru ibn Abdi Wuddi, ambaye baadaye yeye huyu bwana alikuja akauawa na Ali ibn Abi Talib katika vita vya Ahzab. Mtoto yuko tayari kutoa mchango wake hivyo. Ndio turudi kwenye lile swali langu, hivi ni nani wa kusimamia Uislamu kama sio mimi na wewe? Ni mimi nitoe mali yangu au nguvu zangu au elimu yangu au ushauri wangu ili nini? Uislamu usimame imara. Tukisema tukae hadi aje mtu fulani atusaidie, tutampata wapi? Hii pepo tunaitaka wote. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi. Katika vita hivyo hivyo vya Badr, Mtume kote anafanya ukaguzi, amewapanga mstari, anaangalia nani wa kwenda nani asiende. Anamkuta kijana mmoja au mtoto mmoja, akamwambia wewe hujakidhi vigezo, rudi. Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu akarudisha kwamba ni mdogo. Alianza kulia kuanzia hapo hadi anafika nyumbani, analia, kwa nini nimerudishwa? Au kwa nini umenirudisha na mimi nilitaka niende huko huko. Anakutana na mama, mama ambaye ni mwelewa, akamwambia, mwanangu, wala usihuzunike wala isikuume roho yako, Mwenyezi Mungu hajakuchagua kwenda huko Badri. Mwenyezi Mungu atakupa kazi nyingine nzuri ya kuitumikia dini. Akawa mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwandishi wa kwanza kuandika Qur'an, ndio mwandishi wa kwanza kuandika barua za Mtume kwenda maeneo ya nje kwa ajili ya dawa, na barua zikija anamsomea Zaid ibn Thabit, na ndiye aliyetoa jukumu la kuikusanya Qur'ani zama za Abu Bakri, pia zama za Umari, zama za Uthman ibn Affan. Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu, mtoto mdogo ameanza kazi kwa Mtume akiwa na miaka 16, anaandika wahi. Leo jiulize mimi na wewe, lipi ambalo wewe umelifanya kwa ajili ya Uislamu? Sawa, tunatoa shilingi 100, 200, 300, bado hazitoshi. Vita hivyo hivyo wa Badri, tuna anafanya ukaguzi, anamkuta kijana mmoja anamrudisha, wewe hujakidhi vigezo. Rafiki ya huyu kijana anamuona mwenzie karudishwa, kajua na Mtume akifika hapa kwangu na mimi atanirudisha. Akasimama na vidole aonekane ni mrefu. Mtume alipofika akamwambia unafaa kwenda. Hebu angalia, yaani mtu anafanya njia yoyote ile, almuhimu na yeye awepo katika kundi la kutoa mchango wake kwenye dini. Mtume akamruhusu, wewe unafaa kwenda. Anamaliza ukaguzi, yule aliorudisha anamwambia Mtume, umenirudisha mimi, mbona fulani umemkubali? Analalamika yani, mbona umemruhusu fulani, mimi umenirudisha na mimi nataka niende. Kama unaniona mimi ni dhaifu, niruhusu mimi tuangushane na huyu uliomruhusu. Mtume akawaruhusu waangushane, akafanikiwa kumwangusha mwenzie, akawachukua wote, wakafika katika uwanja wa Badr, mapigano yakaanza. Mmoja katika hao wawili anamfuata Abdurrahman ibn Auf, anamwambia Abdurrahman ibn Auf, nionyeshe Abu Jahl. Abdurrahman ibn Auf akapata na mshangao, Mtoto wewe unamuuliza Abu Jahali wa nini? Sema nataka nimuue. Kwa nini? Sema ni adui wa Mtume kuanzia Maka hadi leo hii tukiwa Madina, ni adui wa Uislamu. Bado hajamjibu, anakuja ile wa pili na maswali yale yale. Ghafla anaonekana Abu Jahali, anawaambia mnamtafuta, kawaashiria, wakatoka kwa spidi. Baada ya muda anarudi kwa Mtume, anabishana, mimi ndio nimemuua, ndio nimemuua. Watoto wawili, Amru, Muadh ibn Amru ibn al-Jamuh na Muadh ibn Afra, watoto miaka 14, 15. Wanafanya haya kwa nini? Wanataka pepo, wanataka mridhishe Mwenyezi Mungu, sababu duniani hawakuletwa kwa lengo la kuja kujenga nyumba wala kufanya kazi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wanadamu isipokuwa lengo waje kuniabudu, na wao wanataka wafanye ibada. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wallahu karim. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Malizia sehemu ya pili ya khutba yetu ambayo inasema, au kila mmoja ajiulize swali, ni nani wa kuitumikia dini hii ya Uislamu kama sio sisi? Ni sisi ndo tutoe nguvu zetu, sisi ndo tutoe mali zetu, sisi ndo tutoe maarifa tulionayo kwa ajili ya kuijenga dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia Madina, hakukuwa na msikiti wala hawakuwa na kiwanja, lakini akawafundisha watu na walishafundishwa na Mus'ab ibn Umair, watoto wawili katika upande wa ujombani kwake, wakatoa ile ardhi. Moja katika masahaba akalipa gharama, wakainunua ardhi, wakaanza kujenga msikiti na Mtume akishiriki mwenyewe kwenye ujenzi. Kama ni leo mashehe tulionao sisi wanakaa pembeni, wanaagiza, saa nyingine hata hawaagizi. Mtume alifanya mwenyewe. Na sisi kama ni viongozi lazima tushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye mchango wa kuiendeleza dini, kwenye kazi zetu lazima awepo. Wakaujenga msikiti ukatumika kama ofisi, kama sehemu ya majadiliano, kama hospitali, kama sehemu ya kulala wageni na maana nyinginezo. Wakaujenga msikiti. Kwa hiyo tunatakiwa sana kuwa wamoja, kuwa na upendo, kuwa na ushirikiano, kuwa na maelewano, kuwatii viongozi na viongozi nao kuwa na huruma na raia wao, kama tulivyomwona sisimizi, ayuha namlu dkhulu masakinakum, ingieni kwenye majumba yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo mengi mengi mengi, nini tufanye ili tufikie malengo yetu. Ni kuwa moja, kama nilivyosema mwanzo, dini si yangu wala dini sio yako wala sio ya kwake. Dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kamkabidhi Mtume, Mtume katukabidhi sisi, sisi ndio tujue inahitaji nini kwetu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vita maarufu vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza Waislamu kwenda Tabuk, kwenda kukutana na Wakatoliki miaka hiyo. Wakajikusanya Waislamu. Asilimia kubwa ya Waislamu hawakuwa na uwezo, na ukisikia wenye uwezo katika masahaba ni watano wanne tu, wote ni watu duni kimaisha. Lakini jiulize walichokifanya, wamefanya makubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutangaza kwenda Tabuk, lakini hali ni ngumu, mwaka wa njaa, Mtume aliuita amul usra, mwaka mzito. Waislamu wanataka waende, hawana chakula, wanataka waende, hawana farasi, hawana ngamia, wataendaje? Kutoka Madina hadi Tabuk kilomita 1000 na wanatembea kwa miguu kilomita 1000. Ni hapa, kutoka hapa unaitafuta Kagera kwa mguu. Lakini hawakusema Mtume mbali kote huko tutaendaje? Wanachotaka tu wawezeshwe, wako tayari kwenda. Nani wa kuwawezesha? Mtume akawahamasisha Waislamu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alikuwa ameagiza biashara yake kutoka Sham. Anasikia Mtume anahitaji watu watoe kwa ajili ya kuliandaa jeshi la kwenda Tabuk. Waislamu hawana kitu, Uthmani peke yake ndo ana uwezo. Matajiri wa Madina wakaona nafasi hii, Uthmani ameagiza vyakula, tumuwahi tununue, alafu tukiweka ndani tuuze sisi kwa bei tutakazo. Watu si wana hali ngumu, na wafanyabiashara wana tabia hizi. Ni kosa kubwa kuficha chakula ili uje uuze kuwauzia watu kwa bei utakayo, ni kosa sheria, na ndio maana kuna idara ya hisba katika Uislamu. Matajiri wakamfuata Uthman waununue ule mzigo wake, akamwambia tutaununua dirham bidirhamain, kama umenunua 1000 sisi tutaununua kwa 2000, yaani tutakupa faida 1000 nzima. Uthman akamwambia kuna ambaye ataununua faida nzuri zaidi ya hiyo. Wakaongeza, wakaongeza, wakaongeza hadi mara sita. Yaani kama umetumia milioni 1 kununua, sisi tunakupa milioni 7, faida yako milioni 6. Ni biashara kubwa mno, faida kubwa. Kawaambia kuna ambaye atanipa faida zaidi ya hiyo. Ikabidi waangaliane, nani tajiri wa kununua zaidi ya sisi? Hakuna. Ikabidi wamuulize tu, ni nani huyo ambaye atakununuza zaidi yetu? Kawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu. Alhasanatu bi'ashri amthali, jema moja analipa mara 10. Kwa hiyo mzigo wangu wote na utoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wote. Ulikuwa ni nini? Ngamia 300, na kila ngamia imebeba mzigo na dinari 1000, inaenda bilioni na zaidi. Wapo matajiri wanatoa hata huku kwetu, hata Waarabu wapo, lakini hawezi kutoa kwa wakati mmoja bilioni 1, watatoa kidogo kidogo, bilioni wataikata mara tatu mara nne. Uthman alitoa kwa wakati mmoja. Mtume akasema ma dharra Uthman ma faala baada al-yawm, Uthmani hatodhurika kwa alichokifanya baada ya leo. Alifanya jambo kubwa mno. Si hivyo tu, hakuchoka. Katika Madina kuna kisima kinaitwa Bi'ru Ruma, mpaka leo hii kipo. Kilikuwa kinamilikiwa na Myahudi, anauza maji kwa bei atakazo. Hata ukitaka fumba la maji lazima utoe dirham. Mtume akapita, watu wa Madina wanapata tabu ya maji.
Kutaka maji lazima utoe dirham, hata ukitaka upooze koo lazima utoe kitu. Mtume akasema, nani au atakayekinunua kisima hiki na mdhamini pepo. Man atakayenunua hiki kisima ataingia peponi. Maneno yakaenda yakamfikia Uthman radhiallahu anhu, anaitaka pepo, akamfuata Myahudi, niuzie kisima. Sio kama naomba, niuzie kisima, kwa maana yuko tayari kukinunua kwa gharama yoyote, muhimu akinunue na yeye apate pepo. Myahudi kazunguka kagoma, lakini mwisho yote ikabidi ataje gharama. Uthmani ashinde dinari 12,000. Kutoa zaka tumeambiwa utajiri ambao unaanzia dinari 20, dinari 20 ambazo ni milioni 8, milioni 7, kitu kama hivyo. Sasa Uthmani kaambiwa dinari 12,000 ni bilioni kadhaa, milioni 300, 200. Kakinunua kisima miaka hiyo. Leo watu ukiambiwa chimbe kisima cha milioni 20 hawataki. Watu wako tayari wapate tabu ya maji. Uthmani akaambiwa dinari 12,000 akampa, lakini pia hajamuuzia chote. Akamwambia tunakuwa share, siku moja mimi nitauza maji, siku ya pili utauza wewe. Lakini Uthmani shida yake sio auze maji, shida yake ni pepo. Nani atakinunua kisima? Mimi namdhamini pepo. Wakapewa au akakabidhiwa nusu, siku moja yeye, siku moja Myahudi. Myahudi siku yake anauza maji kama kawaida. Siku ya Uthmani watu wachota maji bure. Watu wakazi wakajiongeza, ya nini nitoe shilingi 1,000 kununua maji leo, ili hali kesho nanunua nachota maji bure? Hii 1,000 nunua vyombo vya kuweka maji. Siku ya Uthmani chota maji, jaza ndani. Myahudi ikifika siku yake hakuna wanaochota maji. Myahudi akashindwa, akamfuata Uthmani, biashara ishi, niko tayari kukuuzia chote. Kiasi gani? Dinari 8,000, jumla dinari 20,000. Uthmani akamkabidhi. Hadi leo hii tunazungumza, kisima hicho kipo na watu wanachota maji. Hizi ndio biashara za kufanya. Fanya biashara, unajenga kijumba kigesti, ukifa kishaishia hapo. Unajenga, unanunua kigari, baada ya muda kimeharibika. Uthman hadi leo hii anafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani tunaletewa tende humu, watu wakapigana wakakosana kwa sababu ya viboksi vya tende. Uthman kakuletea kutoka Madina kwenye bustani hiyo hiyo, yeye hayupo miaka 1400 na anaingiza kila siku. Haya, wewe na mimi tujiulize, tunaingiza nini huko akhera yetu? Hawa duniani tunapata hela, tunafanya biashara, tunalima, tunafuga, tunafanyaje? Mwisho wake nini? Nakufa na ziada, wanaobaki wanagombania. Mimi huko nilipo napata dhambi. Kuna sadaqatun jaria, sadaka za kuendelea zipo, lakini pia kuna sayiatun jaria, madhambi ya kuendelea. Umekufa, umezikwa, lakini dhambi zaendelea kuja huko ulipo kwa sababu ya athari ambayo uliacha huku nyuma. Usiombe kwenda huko. Almuhimu, Uislamu unanitaka mimi na wewe kusimamia, lakini tutausimamiaje? Tusome. Tukishasoma tukifanyia kazi kile ambacho tunakisoma, lakini zaidi ya hapo tuwe na umoja, zaidi ya hapo tuwe na upendo, tuwe na ushirikiano, tuwe na maelewano, tuwe na uongozi bora, tutafikia malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tunayozungumza tuweze kuyafanyia kazi.